Tupo msibani kwa Grace Mapunda na hapa mbele ni baba yetu Mzee Hashim Kambi. Sisi ni baba yetu kwa sababu mara nyingi tunaona naye pale. Baba, shikamoo.
Mara vipi yale?
Pole kwa msiba.
Tupeane pole sote. Ndio.
Naamini una historia kubwa sana na Grace Mapunda kwenye tasnia na amefanya kazi nyingi nzuri sana. Taarifa ya msiba ulipokea ukiwa wapi babangu?
Nimepokea nyumbani. Grace ameanza kuugua siku 4-5 zilizopita. Hapa katikati aliwahi kuugua kiasi kwamba kidogo akawa anaona lakini haoni vizuri. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa na kisha kila siku tunawasiliana mpaka mwisho mwezi mwingine iliyopita tukuja hapa nyumbani kwake kwa ajili ya birthday yake. Kwa mwisho akaniambia, Hashim, ukitaka kuwasiliana na mimi uwe unanitumia audio kwenye WhatsApp kwa sababu inabidi tupate shida kusoma. Unaona? Na bado akanipa jukumu la mimi kuja kumpeleka kwa daktari wa macho ili kwenda kucheki macho yake ana kitu gani. Kwa siku 5 zilizopita mimi nilimtumia wimbo, tulikuwa tunapenda sana nyimbo hizi za Mariam Franco za Kongo, nikamtumia. Akatuma audio, baba mimi ndo nafika nyumbani. Sasa umenitumia huu wimbo huku kwenye WhatsApp. Hauko sawa sawa, ungenitumia kule kwenye ile account nimfungulie mimi ya Telegram. Ungenitumia kule zile nyingi, zile zamani zote nazipiga mpaka zinanichosha. Hii simu yangu ilikuwa haina Telegram kabisa, nikaenda ku download Telegram haraka sana.
Kwa ajili yake tu.
Eh?
Kwa ajili yake.
Kwa ajili yake we have been very friend kwa muda mwingi sana. Mimi nakuja muda wote, watoto wake wanajua, wanaita mimi kama babao. Kwa hiyo nikaenda nika download Telegram, nikaamua kumtumia zile nyimbo. Siku nzima kila nikipita naona tiki kwa moja. Usiku nikaamua kumtumia audio. Inakuwaje mbona tiki moja? Kwa maana hujaingia kwenye Telegram kuangalia nyimbo nimekutumia. Baada ya muda akanitumia, lakini kwa unyonge, baba, ndio narudi nyumbani sasa hivi. Naumwa, najisikia na homa. Nitaingia baba. Na uliza mpaka sasa hivi nazo, nitaangalia baba, usina wasiwasi. Kata sio. Baada ya muda nikamtumia message, na uliniambia kwamba inabidi kwenda kucheki macho. Lini unataka kwenda kucheki macho? Akasema si ndio nakusubiri wewe baba uniambie lini unapeleka kwenye macho. Nikamwambia ngoja tuongee siku mbili hizi. Baada hapo mtoto wake akanitumia message, baba, mama amezidiwa, tumempeleka hospitali, tuko Buguruni.
Hospitali gani?
Hakutaja Buguruni na anatiwa drip.
Buguruni wapo.
Nikamwambia haya sasa endeleeni, nitamcheki asubuhi. Asubuhi kumcheki akasema anaendelea vizuri sana. Jioni kumcheki akasema huenda leo hii baba tukaruhusiwa. Kwa nikajua, nikasema nimefurahi kusikia taarifa hiyo. Message ninazo. Basi sasa kesho yake ambayo ni jana, nafungua ndo anakuta anasema baba tu, mama yuko ICU na amelazwa Mwananyamala. Sikutaka tena message. Nikaamua kuchukua simu na kumpigia yule mwanae. Kwa sababu ukipiga simu kwake mwanae ndio anapokea. Basi baba, mama hali sio nzuri, lakini tulivyorudi nyumbani jana akazidiwa, tukampeleka Palestina. Palestina akamgundua hayuko katika hali nzuri. Na alinitajia ambacho alikuwa anaumwa.
Ni nini?
Kifua, pneumonia. Akasema na imeonekana sana na pneumonia. Kwa hiyo ndio tukawa transferred kwenda Mwananyamala. Lakini sasa yuko ICU. Nikamwambia yuko katika hali gani?
Hapa na shida ya kupumua sasa, maana pneumonia ni kifua.
Nakwambia naongea na mwanae yule kike. Akasema kifua kinabana. Nikamwambia haya mwanangu, tumuombee Mungu, mimi nitakuja. Taratibu zapo zikoje? Akasema saa 12 unaangalia mpaka saa 1 na saa 7 pale wanapeleka chakula mpaka saa 8, lakini hasa hasa saa 10 jioni. Nikamwambia nitakuja saa 10 jioni. Basi kwa hiyo jana nikaingia shule zangu, nikaenda kazini kwangu kule saa 9 ndio nikatoka kuelekea Mwananyamala. Banzuka nikamkuta yuko JB, yuko bosi wa Huba, bwana nani?
Azizi.
Bwana Mzizi Azizi, yuko Tito, yuko na Rami Garis. Nikakuta wenzangu wameshaingia. JB wakati anatoka ndio nikaza yangu kuingia. Kwa hiyo nikaingia, nikamwangalia pale, nikaomba kwa Mwenyezi Mungu kwa dua nilizokuwa naziweza, nikarudi zangu nyumbani. Basi sasa asubuhi nimeamka ndio namtumia message yeye mtoto wake, mwanangu, hebu niambie mama ameshinda amelala. Hapa naingia kwa group yetu sisi, magrupu ya Yanga Celebrities, ndio nakuta wameshaanza kuweka rest in peace. Kwa hiyo nikajua kwamba dadangu mpendwa ameondoka hapa duniani. Ndio.
Sasa pole sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana baba.
Nashukuru sana.